Na somo letu la uamsho, na nilikueleza jana nitalenga kwenye kipengele kimoja katika upana wa somo la uamsho. Nitakuwa nikizungumzia juu ya shauku ya uamsho, shauku ya mtu wa Mungu kwa ajili ya uamsho. Na leo ninataka nikupeleke kwenye kanisa mojawapo katika makanisa ya Matendo ya Mitume katika Agano Jipya, kama kituo kimojawapo ambacho palitokea uamsho mkubwa, na nitumie kanisa hilo na kile ambacho Mungu alifanya kupitia kanisa hilo ili tujifunze namna ambavyo uamsho unaweza ukatokea. Jana nilikueleza ya kwamba tunataka tutoke kwenye nadharia ya uamsho na tuanze kuishi uamsho kihalisia. Na tulimalizia na Dogo. Wangapi wanamkumbuka Dogo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linasema ikawa Apolo alipokuwa Korinto. Tumefika pale. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Sema neno hilo, wanafunzi kadha wa kadha. Sasa Biblia inasema akafika Efeso. Nani huyo? Paulo mtume, akiwa anatokea wapi? Alikuwa Korinto. Maandiko yanasema akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Jina la Bwana Mungu wetu libarikiwe sana. Sasa nianze kwa kusema hivi. Jana nilianza kwa kukupa changamoto kwamba unapokuja katika ibada au ibadani au mahali ambapo Mungu yupo na anasema na watu wake, kama hapa, hakikisha una Biblia yako. Jamani, amina. Naomba nione Biblia. Nyosha juu nione Biblia. Uwe na Biblia yako. Jamani, amina. Lakini jambo la pili, uwe na kitabu ambacho unaweza ukaandika yale mafundisho ambayo unajifunza. Na kitabu hicho kionyeshe kweli kinafanania kuandika vitu vya maana ambavyo usingetamani vipotee kwa haraka. Hebu nione notebook yako, nyosha juu nione notebook yako. Na jana nilikusaidia kupitia jirani yako, nikamwambia jirani yako, hebu aiangalie hiyo notebook yako inafanana fanana na aina ya kitabu ambacho kinaweza kikaandika vitu vya maana. Na tatu nikasema uje na kalamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nilikuwa napitia pitia utafiti wa mwanautafiti mmoja anaitwa William Glasser. William Glasser, G L A S S E R, William Glasser, kuhusu watu wanavyojifunza, na hasa katika setting ya darasa kama hivi na katika setting ya maisha ya kawaida. Katika utafiti wake akatoa matokeo ya aina saba au katika mielekeo saba, na akasema watu wanapojifunza wanaweza kupata uelewa kwa viwango vya asilimia tofauti kulingana na namna wenyewe walivyo. Katika utafiti wake akasema watu wanajifunza, Jambo la kwanza au mwelekeo wa kwanza, wanaweza kupokea 10% tu ya kile wanachokisoma. Wakichukua document alafu akaipitia mpaka mwisho, roughly anaweza akaondoka na 10% ya content iliyoko mle ikawa sehemu ya maisha yake. Vitu vingine vitabakia kuwa katika nadharia tu ya kawaida. Lakini anasema akipata nafasi ya kusikia na akapata nafasi ya kusoma, uwezo wa kuelewa na kupokea na kuwa sehemu ya maisha yake utaongezeka mpaka 20%. Utaongezeka mpaka 20%. Kwa hiyo kuwepo kwako wewe hapa unaponisikia na huku unaandika au huku unanukuu, unaongeza uwezo wako wa kuelewa kwa namna kubwa sana kuliko mtu anayenitazama tu namna hii. Lakini tatu akasema kile wanachoweza kukiona. Sasa manake anaongeza kitu kingine wakati anapojifunza. Manake anasoma, anasikia, lakini anaona. Kwa hiyo kama ni mtu mwenye uwezo wa kuona, akajifunza pia kwa kuona, uelewa wake unaongezeka kutoka 10% unapanda 20, unapanda mpaka 30%. Mpaka 30%. Ndio maana wakati mwingine mwalimu hafundishi tu kwa sauti, anafundisha pia kwa mifano inayojenga mental picture, lakini pia anazungumza kwa kutumia mikono yake, kila kitu hapa. Ni tofauti ni mtu anayenisikia sauti tu kuliko wewe ambaye uko hapa na unaniona live. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini akaongeza mwelekeo wa nne, akasema mtu akiongeza kusikia na kuona, uelewa wake unapanda mpaka 50%, karibu nusu ya ile content anaondoka nayo. Lakini akasema uelewa unaongezeka zaidi mpaka 70% kama kile anachokiona na kukisikia na kukisoma atapata muda wa kukijadili na mtu mwingine, atapata muda wa kukijadili. Na ndio maana tunapenda watu wanapokuja kwenye makambi kama haya wakae kwenye kambi, maana tunapotoka hapa mijadala inaendelea. Watu wanazungumza kwenye vyumba vyao kule tunapokula, tunapo nini, tunazungumza habari ya mambo yaliyokuwa yamejiri katika masomo. The more you discuss, the more you understand. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana hata wataalamu wetu wanaofundisha katika vyuo na levels mbalimbali za elimu, lazima kunakuwa na kipindi ambacho anasema kaa na wengine, usisome peke yako, soma na wengine, mpate muda wa kujadili, kutafakari, kucheua, kuchambua na kadhalika na kadhalika, kwa sababu inaongeza uelewa mpaka 70%. Lakini katika utafiti wake akaongeza kitu kingine. Akasema uelewa unaongezeka mpaka 80% wakati unapochukua lile jambo na kuliweka sehemu ya uzoefu wako, ukalifanya sehemu ya uzoefu wako. Na ndio maana moja ya kitu ambacho ninakisikia moyoni sana na ninakikazia sana ni kwamba tuondoke kwenye nadharia na sasa twende tukaanze kuishi huo uhalisia wa uamsho. Kwa sababu ukishaanza kuchukua hatua ndipo unaanza kumuona Mungu anafanya. Lakini ukibakiza vitu kwenye makaratasi, ukibakiza vitu kwenye notes, ukibakiza vitu kwenye mijadala, lakini usichukue hatua yako mwenyewe binafsi kwa experience reality ya kile ambacho Mungu amesema katika neno lake, unaweza ukasikia tu kama shuhuda za watu wengine kwamba Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anafanya. Kwa hiyo tunapoanza kufanya uzoefu wa kile ulichojifunza, ukaanza kuchukua hatua ya kile ulichojifunza, unaanza kumuona Mungu anafanya vitu vinavyoweza hata kukushangaza wewe mwenyewe. Lakini akaongeza tena akasema, ukichukua ule uzoefu ulionao alafu ukaanza kuutumia ule uzoefu sasa kufundisha watu wengine, unapanda kutoka 80% mpaka 95% to 100% ya content uliyojifunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hata unapofundisha sasa au unapoelekeza au unaposhirikisha, unakuwa sasa ushirikishi notes, unakwenda zaidi ya notes, ni maisha halisi ya kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako. Kinakuongezea ujuzi, kinakuongezea uzoefu, kinakuongezea uhakika.
Na ndio maana mimi nikasema ni vizuri uwe na daftari, maana ni mahali pa kuanzia, lakini hatuishi hapo. Lazima tuende katika utekelezaji wa kile ambacho tunajifunza hapa katika maisha yetu ya darasa hili la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunakuja hapa kujifunza, lakini tuko hapa pia kutengenezwa. Na tukitoka hapa tuwe watu wengine kabisa kuliko vile tulivyokuja. Itakuwa na maana sana kama ukitoka hapa utaondoka ukiwa umebadilika, umepiga hatua, kuna kitu umeongezeka. Ukitumia muda wako hapa kutoka toka nje na kwenda kuzunguka zunguka huko mitaani na kuangalia angalia vitu na kununua vitu kuliko muda ulioko hapa, utakuwa umepata hasara kubwa sana. Ili ni kongamano la kitaifa, linaombewa, liko kwenye moyo wa viongozi, ni kongamano la wakati, ni ibada ya uamsho, ni makutaniko ya Roho Mtakatifu. Kuna kitu Mungu hapa anatengeneza, anainua vipawa hapa, anachochea vipawa hapa, anajenga, ana kitu anafanya katika moyo wa kila mmoja wetu. Utumie muda huu kwa thamani kubwa, usiondoke hapa mikono mitupu. Itakuwa ni kitu kibaya sana umetumbukia ndani ya maji alafu ukatoka mkavu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na wakati mwingine Mungu atasema na wewe mambo hapa ambayo ni adimu kabisa. Na nataka nikuhakikishie kuna watu wanaponywa hapa, kuna watu wanafunguliwa hapa, kuna watu wanaponywa hapa katika utumishi wa huduma hii ambayo Mungu ameweka katika maisha yangu. Mungu huwa anaponya wakati ninahubiri, nikiwa ni kali ninanena. Kuna watu wanapokea uponyaji wa macho yao, kuna watu wanaponya uponyaji wa miguu yao, kuna watu wanapokea uponyaji wa matumbo yao, kuna watu wanapokea uponyaji wa masomo yao, kuna watu wanapokea majibu ya mateso yaliyoko kwenye maisha yao. Nataka uelewe ya kwamba iko nguvu ya Mungu mahali hapa, na Mungu akutendee, na Mungu akuguse, na Mungu akuponye. Na sio wewe tu ambaye unanisikia hapa, hata wale wanaonisikia kwa njia ya media mbalimbali. Yesu yuko katika kazi hii. Mkono wake mahali popote ulipo unakugusa uwe Songea, unakugusa uwe Mtwara, unakugusa uwe Kenya, unakugusa uwe Zambia, unakugusa wingu hili likapite kuliko mipaka iliyowekwa na wanadamu. Yesu akuguse, Yesu akuponye. Mchana huu wa leo na asubuhi ya leo katika namna ya kipekee. Na nisikie mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Ungana na mtu wa Kenya sema amen. Ungana na mtu wa Zambia sema amen. Ungana na mtu wa Kongo sema amen. Sema ninapokea katika jina la Yesu. Naam. Watumishi wa Mungu, naomba nikuletee mfano mdogo kabla sijakuleta kwenye somo lenyewe. Mfano huu ni utumie kama ufunguo wa kufungua somo lenyewe. Ninakumbuka kisa cha mzee mmoja. Mzee huyu alikuwa mahali. Sasa unajua watu tuna tabia ya kudhani ya kwamba Mungu ndiye amechelewa, Mungu ndiye tunatakiwa kumsubiri, sisi tuko standby na tuko tayari. Lakini mara nyingi huwa haiko hivyo. Mungu yeye yuko tayari siku zote, hata sasa yuko tayari kufanya mambo. Unanielewa? Lakini kubadili dhana ya kwamba Mungu yuko tayari na tuanze kumuona anatenda ni jambo lingine na experience nyingine ya muhimu sana ambayo tunahitaji kuielewa. Sasa huyu mzee alikuwa anatoka vijiji vingi huko mbele, akasafiri anakuja kwenye kongamano au tuseme mkutano wa Injili. Ilikuwa ni mkutano wa Injili in fact. Na palikuwa na mhubiri mkubwa ametoka huko kwenye nchi za wenyewe huko, amekuja kwenye nchi zetu huko. Mkutano mkubwa tu, yale mikutano ambayo tunaitaga All City Crusade. Madhehebu karibu yote yamefunga ibada zao, wamekusanyika hapo. Watu wametoka kwenye vijiji vya mbali na vijiji vya karibu, kwenye miji ya mbali na miji ya karibu. Wako hapo kusikiliza Mungu anasema nini na maisha yao. Na habari za ukuu wa mkutano ule zimefika mbali. Na sasa watu wanawaambia watu wengine matendo makuu yanayotokea katika mkutano. Na habari hizi zikavuma na zikafika mbali. Na sasa watu wakawa wanatoka huko wanakuja kwenye mkutano siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na kadhalika na kadhalika. Kwa bahati mbaya mzee huyu kwa sababu ya umri hakuwa na mwendo wa kuweza kutembea kasi aweze kufika kwa wakati, na akasafiri siku kadhaa Mpaka kufika mahali ambapo mkutano ulipokuwa, ulikuwa ni mbali. Sijui alichukua siku mbili, sijui siku tatu, ni mbali sana. Akafanikiwa kufika, na kwa bahati mbaya akafika siku ya mwisho ya mkutano na saa za mwisho za mkutano. In fact alichelewa. Alichelewa kwa maana ya kibinadamu, lakini alijitahidi kwa kadri alivyoweza baba yule. Na alipofika akakuta watu wanaanua mkutano. Mhubiri ameshaondoka, wachungaji wameshaondoka, viongozi wameshaondoka, kamati zimeshaondoka, watu wote wapo. Sasa wanaanua mahema na kukunja kunja viti na kadhalika, kuokota okota vitu vilivyobakia pale na chupa na kuweka mazingira safi, maana ni siku ya mwisho ya mkutano. Sasa alipofika pale akawauliza wale wahudumu waliokuwa wamebaki mkutanoni. Au mara nyingi wanakuwaga ni vijana, mara nyingi wanakuwaga ni vijana wahudumu wa mkutano. Akawaambia, nilisikia habari za mhubiri mkubwa amekuja kuhudumu, amekuja kuhubiri. Yuko wapi? Nataka niombee, mimi ninaumwa sana. Wakamwambia, oh babu, pole sana. Umetoka mbali. Mbona mkutano ulikuwa siku kadhaa, watu wameombewa hapa, watu wameponywa, watu wameokoka wengi. Tumemwona Mungu. Wanamsimulia yale mambo mazuri yaliyotokea katika mkutano. Baadaye akamwambia, sijui labda mwaka mwingine kama atakuwa amepanga atakuja tena kwenye mkutano hapa, basi Mungu akisaidia tunaweza kuwa na mkutano mwingine. Uwe na amani, urudi nyumbani. Babu hakukubali. Sema babu hakukubali. Na alikuwa na maswali rahisi tu. Na nyinyi mnamwamini huyo Yesu ambaye mhubiri anamwamini? Sasa hilo jibu lake ni rahisi tu. Sisi tunamwamini. Basi yeye hakuwa na swali lingine la ziada. Niombeeni. Sasa wale vijana, nitumie neno dogo, wale madogo. Sababu nikisema hivyo wewe unaweza ukanielewa zaidi ulioko hapa kwenye mkutano. Sema wale madogo. Sasa wale madogo walichokifanya wakamwambia babu, wala usio na wasiwasi, sisi tunaomba. Sasa unajua wapendwa, tunapoomba tuna mbwembwe sana, zile za kungoa na kuvunja na kusambaratisha na kupiga chini na kumtuliza. Unaona, wakapiga zile pa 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 pa, tukamwambia sasa baba, uko vizuri, wewe uwe na amani, uende nyumbani kwa amani. Babu naye alikuwa mtata kidogo. Akasema sasa mnaniambiaje niende hata mniulizi najisikiaje? Sema babu alikuwa mtata. Lakini utata wake ulikuwa ni wa kweli. Sasa wewe unaambia aende nyumbani, nenda, mimi nimekuja kufuata uponyaji hapa. Sikuja kufuata maombi, nimekuja kufuata uponyaji. Sasa akawaambia niombeeni mimi bado. Ikabidi wale vijana waendelee tena, wakampiga sound ya pili. Pa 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 pa. Sema wakampiga sound nyingine. Maana unajua kuna maombi afu kuna sound. Kwa hiyo wakampiga sound ya pili, round ya pili, babu hakukubali. Sasa babu bwana akafanya kitu kimoja cha ajabu sana. Alipoona hao vijana wanampiga saundi, akakamata mmoja, akakamata na wa pili. Sasa babu bwana anayelima mihogo, matuta, umeelewa, kukata miti, mkono wake spana imesingiziwa. Umeelewa? Yaani mikono. Umeshawahi kumuona babu anayeshinda shambani toka asubuhi masaa yote? Mkono wake akikushika hivi mpaka unasikia kama damu zinataka kutokea huku. Yuko vizuri. Baba akaona hapa nisipokomaa hapa nitatoka na mateso yangu. Maana alikuwa anaumwa mwili mzima. Wanamuuliza baba unaumwa nini? Anasema naumwa mwili mzima. Pote kila mahali panauma. Sasa si ungetutajia japo mahali pamoja, pote panauma, mimi nauma kote kote tunaumwa tu. Mimi niombee, nimeteseka sana, nasikia vibaya. Basi ikabidi waombe. Sasa wanaomba wakiwa wamepigwa kibano. Sema wamepigwa kibano. Maana waliomba wakiwa huru, sasa wameomba wameshikiliwa. Babu ameshika huku, babu ameshika huku. Niombeeni. Basi wakaanza kuomba hapo, babu basi tuachie, ambaye mimi siwaachii. Oh. Sasa kumsukuma babu yule hawawezi. Wakabidi waombe. Baba tunaomba, baba tunaomba, baba tunaomba. Baba, kwani ngoma iliitika? Hamna kitu. Ikafika mahali wale vijana wakaelewa kwamba hapa tunatakiwa kuomba, sio kupiga saundi. Kwa sababu tusipoomba watu watatuacha hapa. Sasa kuna vijana wengine walikuwa kona ile, kuna vijana wengine walikuwa kona ile, wakaona lile nongwa. Ile sasa sio yale, ile ishakuwa noma, ishakuwa nongwa ile. Hawakusogelea. Wakawaacha wenyewe hilo lao. Kwa hiyo wakaanza kupambana kumsihi Mungu awasaidie. Kwa hiyo unaona sasa hawamwombei mgonjwa tu, lakini pia wanajiombea Mungu awarehemu.
Unajua hiyo sasa ni stage 2 hiyo. Wametoka kwenye sound sasa wanamhitaji Bwana. Bwana warehemu, awasaidie, aonekane, maana babu amegoma. Ni aidha ufungue zipu mwachie suruali au uendelee kuomba. Kwa hiyo walipiga ngoma, ikapiga nusu saa ikatoka. Kapiga nusu saa ya pili ikatoka. Kapiga nusu saa ya tatu ikatoka. Maana yake hapo ni saa 1:30, si ndivyo? Wakapiga nusu saa ya 4 ikatoka. Hiyo maana yake nini? Masaa mawili. Sasa wenzao wako kule, tunawaachaje hawa ndugu zetu peke yao na mzee hatujui amekusudia nini? Kwa hiyo wako tu pale wamesimama, kusogea wasogee. Ikapigwa nusu saa ya tatu, nusu saa nyingine. Hayo ni masaa 2.5. Kwa hiyo walifika mahali mpaka wakaloa. Maana ilibidi waombe kwa dhati. Sema waliomba kwa dhati. Na walipoomba kwa dhati, nguvu ilishuka pana masihara. Kamgusa yule mzee, kamgusa kijana wa kwanza, kamgusa yule kijana wa pili. Babu akaangukia kule, dogo mwingine akaangukia kule, na dogo mwingine akaangukia kule. Hawa dogo wawili wote wamejazwa Roho Mtakatifu, na babu yuko kule anagaga, amefunikwa na nguvu za Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Alipoinuka pale, hakuhitaji kusubiri kuulizwa umepona ama la. Anapiga kelele, nimekuwa mzima kabisa, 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 nimekuwa mzima kabisa. Kuna tofauti ya saundi ya maombi na maombi yenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati tunamsubiri Mungu, kumbe Mungu anatusubiri tukae kwenye mstari. Na tukirudi kwenye mstari, tukirudi kwenye viwango, tukitoka usingizini, tukitoka kwenye masihara, tukimaanisha, tukiweka vitu katika udhati, tunaanza kumuona Mungu akitenda katika viwango vya kushangaza. Nataka ikutokee leo, nataka ikutokee leo, nataka ikutokee leo, nataka ianze leo, nataka ianze leo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nikurudishe kwenye somo. Maandiko yananena, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Sasa hili ni kanisa la Efeso. Ni kanisa la wapi? Ni kanisa la Efeso. Hili kanisa la Efeso lilikuwa lina wanafunzi kadha wa kadha. Ukifika ule mstari wa 10 na mstari wa 7, maandiko yanasema na jumla yao walipata wanaume 12. Ninashawishika kuamini ya kwamba kanisa hili lilikuwa na zaidi ya wanafunzi 12. Kwa sababu unaanza kuona ile lugha ya wanafunzi kadha wa kadha, alafu mstari wa 7 unakutana na wanafunzi 12. Kwa nini wanafunzi kadha wa kadha alafu wanaume 12? Ninaelewa kwa sababu ya utamaduni wao, kuna watu walikuwa hawatajwi katika recording yao. Kwa hiyo wanajumuishwa kwenye ile jumla ya wanafunzi kadha wa kadha, lakini wanaume pekee wanatajwa 12. Sasa nataka kuashumu wanawake walikuwepo. Nataka kuashumu wanawake walikuwepo. Na kama wanawake walikuwepo, nataka kuashumu pia na watoto walikuwepo ambao hawakutajwa katika rekodi nyingi za Agano Jipya. Utaona wanatajwa wanaume, wanatajwa pekee, lakini wanawake na watoto hawatajwi. Kwa hiyo nikifanya assumption na wanawake walikuwepo na watoto walikuwepo, ninaweza nikasema lilikuwa ni kanisa la watu 25 plus minus. Kanisa la watu kama 25 kujumlisha kutoa, linaweza kawa zaidi au linaweza kawa pungufu. Kwa tufanye roughly, kanisa hili lilikuwa na washirika 25. Lakini kanisa hili lilikuwa lina shida gani? Kanisa hili lilikuwa limezaliwa mahali ambapo halikuweza kufurukuta. Na kwa sababu hiyo kanisa hili likawa kanisa duni sana, kanisa nyonge, kanisa ambalo halikui, kanisa ambalo halikuonyesha uhai, kanisa ambalo halikuwa limestawi. Ikatokea Paulo anatoka huko alikotoka, akafika Efeso, akakutana nao. Alipokutana nao alistaajabu kuona mambo mawili. Jambo la kwanza, kitu katika ulimwengu wa roho. Jambo la pili, kitu katika ulimwengu wa nyama. Kuna vitu tunaona katika roho na kuna vitu tunaona katika nyama. Ukiwa mtu wa rohoni unaelewa. Unaelewa ya kwamba ninaona kwa macho ya roho na ninaona kwa macho ya nyama. Katika macho ya roho kuna vitu unaona na kuna sense, kuna vitu una sense.
Na katika macho ya nyama kuna vitu unaona, kuna vitu una sense. Unapata uelewa kutoka kwenye vyanzo vyote viwili. Kwa mimi naamini ya kwamba Paulo mtume aliweza kuona vyote viwili. Alikuwa ni mtu wa rohoni, sina shaka na hilo. Na unaona maamuzi anayoyachukua baada ya kuona kanisa liko eneo gani. Katika ulimwengu wa roho kulikuwa ni mahali penye ngome nzito sana ya utendaji wa kushangaza wa nguvu za giza za kiwango cha kukithiri mahali pale. Palikuwa na kiwango kikubwa sana cha kukithiri cha utendaji wa nguvu za giza. Yaani ni kama ibilisi amejisheheni mahali pale. Alafu katika ulimwengu wa nyama unaona kanisa lililoonewa, ndio anaona matokeo. Kumbe kila anachokiona katika mwili ni matokeo ya kile kilichojisheheni katika roho. Na unaona anafanya maamuzi magumu sana yanayogharimu muda wake na vipaumbele vyake. Ana change priorities zake ili kunusuru hili kanisa lililokwama, lililodunua, ambalo halikui. Na tuko katika mazingira ya namna hiyo. Mazingira ambapo unaona makanisa hayaongezeki, unaona makanisa hayakui, unaona hakuna impact, unaona kuna uonevu mkubwa, kunataka maamuzi makusudi ya kuruhusu Mungu kufanya mapinduzi makubwa ya kiroho katika maeneo yetu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kuchambulia kidogo juu ya eneo hili la Efeso na kanisa la Efeso ili uweze kuelewa ni kwa nini kanisa hili lilibaki na wanaume 12 tu na wale watu wengine wachache, na haliongezeki, halikui, limedumaa, halina impact, halina athari yoyote kwenye jamii inayotuzunguka. Unajua, moja ya kwa nini tunataka uamsho ni kwa sababu ile impact ya kanisa imefifia sana, ile nguvu ya kanisa iko chini sana, ule uhai wa kanisa uko chini sana, na ndio maana tunatamani uamsho katika nyakati zetu. Historia ya kanisa la Efeso. Kanisa hili asili yake, eneo hili tuseme, eneo hili la Efeso asili yake ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa kituo kikubwa sana cha upagani. Kituo kikubwa sana cha upagani. Na kuna mambo mengi yaliyochangia, lakini moja ya jambo lililochangia, kulikuwa na kitu ambacho naweza kukiita leo kimondo. Kimondo ambacho kilikuwa kimewahi kuanguka hapo, chenye sura ya mwanamke mwenye matiti kila mahali. Mimi nimepata neema ya kuwahi kuona kimondo kimojawapo. Tuna kimondo kimoja Tanzania. Nimefika Mbozi nikakiona. Wakati ule kilipodondoka kilikuwa under surface, yani kilikuwa chini ya ardhi. Sasa hivi ukienda pale Mbozi utakikuta kiko juu, kwa sababu pamechimbwa na serikali kituo cha utalii pale, na kuna watu wamewekwa pale kwa ajili ya kukiangalia, na watu wanatoka mataifa mengine kuja pale. Ni moja katika vimondo vyenye upekee wa namna ya kipekee sana. Asilimia karibu 90 ni chuma tupu, na kina madini ambayo huwezi kukiona kile chuma kikiingia kutu. Ni kizito sana, ni kizito sana. Nilifika pale nikashangaa sana. Na nilipofika Mbeya nilitamani kwenda kukiona kimondo, na kilichonisukuma kwenda kukiona kimondo cha Mbozi ni kwa sababu ya kile kilichosimuliwa katika kitabu cha Efeso. Nikasema siwezi kwenda mpaka Efeso, kunaweza kukanigharimu, lakini naweza kwenda Mbozi nikaone hiki kitu kilicholitesa kanisa la Efeso ni kitu cha aina gani. Sasa kilichotokea ni kwamba kupitia kile kimondo shetani alitumia lile jambo la kimaumbile lile kuharibu mioyo ya watu. Alitumia lile jambo la kimaumbile la nature kabisa kuharibu mioyo ya watu, na ndipo kukaanzishwa upagani uliokithiri na ukaanzishwa imani ya miungu. Yuko mungu anaitwa Diana. Yuko mungu anaitwa Diana kwa lugha ya Kilatini, lakini anaitwa Artemi kwa lugha ya Kiyunani. Na unaweza kuona habari zake unaposoma mbele katika sura hii mstari wa 24 mpaka 40. Sasa tabia za mungu huyu alikuwa ni mungu wa aina gani? Yaani shetani alitumia hicho kitu kilichokuwa kinashangaza chenye umbo la kushangaza kilichotoka juu huko kwenye anga, kilipomeguka kile kipande, na kadiri kinavyosafiri kwenye anga kinazidi kupoa, na kilipofika pale kikadondoka, na kwa sababu kinapoa irregularly, kinatengeneza umbo la kushangaza. Pamepinda hapa, pamenyooka hapa. Kwa hiyo anakuwa ni kama mwanamke aliyesimama alafu mwili mzima umejaa matiti. Na umbo la kile kimondo cha Efeso Kilikuwa kimefanana kama mtu aliyeshika mtoto hivi. Artemi alikuwa na umbo kama mwanamke mwenye matiti pande zote na ameshikilia mtoto hivi. Sijui ndio ile imani ya mama na mtoto ndio ilipotokea hapo, sielewi. Lakini unaona ikaibuka ile imani ya mama na mtoto. Sasa hii imani hii ikasambaa sana karibu ile Mashariki ya Kati yote na ulimwengu wa Mediterranean. Akawa ni mungu wa eneo lile lote, akitukuzwa sana, akiabudiwa sana. Watu wakatoka kwenye dunia wakati ule kwenda kuabudu, na wakawa wanapiga kelele wanasema Mungu ni mmoja, na Mungu huyo jina lake anaitwa Artemi au Diana. Ndio maana kusema tu Mungu ni mmoja haitoshi. Si mara ya kwanza dunia kusema Mungu ni mmoja. Hata ulimwengu huu ulisema Mungu ni mmoja, jina lake anaitwa Artemi, lakini alikuwa ni kimondo, ilikuwa ni sanamu, ilikuwa ni upagani, ilikuwa ni ushetani tu. Lazima tujue sifa za Mungu huyo ni sifa gani. Tunaposema Jehova ni Mungu mmoja, quality zake ni tofauti na quality za miungu mingine inayojiita Mungu mmoja. Kwa hiyo mtu asitutisha na jina la Mungu mmoja. Mungu mmoja wako wengi tu. Mtu mmoja aseme amen. Huyu Mungu huyu alikuwa anaachilia sifa za aina tatu. Aliathiri watu katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni ukahaba. Eneo la kwanza ni ukahaba. Ni ukahaba. Alichochea roho ya ukahaba. Eneo la kwanza ni ukahaba. Eneo la pili ni sadaka za watoto wachanga. Ni sadaka za watoto wachanga. Eneo la tatu ni kuthamini mali kuliko utu. Kuthamini mali kuliko utu. Sasa unajua shetani hanaga kitu kipya. Maandiko yanasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Tunapoona utendaji wa ibilisi ukijifunua katika namna tofauti tofauti, katika nyakati tofauti tofauti, lakini ibilisi ni yule yule. Atakuja leo kwa sura ya Diana, atakuja kesho kwa sura nyingine, lakini ni yule yule na tabia zake ni zile zile. Na unaanza kuona zile roho zikitenda kazi hata katika nyakati zetu. Tunaishi katika nyakati ambazo roho ya ukahaba au roho ya zinaa imekithiri kwa kiwango cha kushangaza. Unapoona mateso, tabia za mapornography, ni roho ile ile. Umenielewa? Ni roho ile ile. Zamani waliitenda kwa namna yao, lakini sasa imekuja kwa namna nyingine. Unapoona na picha ya ngono, unapoona mamuvi ya ngono, umenielewa? Inatengenezwa tamthilia yenye message moja nzuri sana, lakini kwa asilimia kubwa huko kinachofundishwa ni ngono. Ni ngono. Sasa hivi ziko zile movie za Tom and Jerry ambazo wakati vijana wetu wanakuwa walikuwa wanazienjoy sana. Sasa kwa sababu ibilisi ameshafanikiwa katika eneo hilo, anaongeza na kitu kingine ili aweze kuingiza kitu anachokitaka. Ndio maana sasa hivi hizi timu hizi movie hizi au vikatuni hizi vitu hivi ambavyo watoto wanapenda, sisi ambao ni wazazi tuwe waangalifu sana wanatazama nini. Unanielewa? Tuwe waangalifu sana wanatazama nini, kwa sababu vitu wanavyovitazama mle vinaamsha kitu ambacho hakikutakiwa kuiamke kwa wakati ule. Biblia inasema usichochee mapenzi kabla ya wakati wake. Na adui anajua nikiyachochea kabla ya wakati wake nitapata nini? Kwa unakuta vitoto viko pale, mabinti wako pale na vijana wako pale, na ukitokea tu sebuleni wanakapata ina change. Yaani anaangalia kideo pale na remote iko wapi? Iko mkononi. Ila unatokea tukachap imechange. Yani huwezi kuelewa. Na sasa tunawapa siku hizi watoto wetu mpaka hizi smartphone na kadhalika na kadhalika. Mambo yanayoendelea huko ni mambo ya kutisha, mambo ya kutisha. Mimi nimekuwa mchungaji wa wanafunzi chuo kikuu cha Mzumbe. Kanisa la chuo kikuu cha Mzumbe mimi nimelichunga lile karibu zaidi ya miaka 3. Naeleza challenges zilizoko kwenye maisha ya vijana. Unapoona mambo ya kujichua haya, ya masturbation za kike na za kiume. Yaani tuko katika wakati mbaya sana. Na wengine wamejikuta katika mazingira haya hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Unaona? Nilipata shida moja wakati niliposimuliwa kisa cha mtu anayetoka kwenye familia ya baba na mama na wanatembea. Mtu na kaka yake, na ni watoto wa mchungaji.
Sasa nikauliza yule binti ambaye alikuwa na shida kubwa sana, alikuwa anahitaji maombezi. Sasa nikawa namwambia naona kitu tofauti katika maisha yake. Nikasema wewe hauna shida hiyo unayoniambia, kwa sababu mimi naona kitu kingine kwenye maisha yako. Ni kweli unaumwa, ni kweli unateseka, lakini hicho unachoumwa sicho kinachokutesa. Hicho ni matunda ya kinachokutesa. Kinachokutesa sio hicho. Baba yake alikuwepo pale. Kamwambia hebu ondoka hapa baba. Mimi nataka kuongea na binti yako mambo magumu na singependa uyasikie. Ndio maana hakukuambia. Kwa hiyo akaondoka mchungaji. Akaniacha pale na binti. Nikamwambia niambie. Tulikwenda mpaka tukafika mahali akasema. Na nilimguide kwa sababu ya kile nilichokuwa nakiona. Nilikuwa nataka aseme. Nikamwambia mlianzaje? Akasema baba alikuwa anaondoka na mama anaondoka. Tunabaki wenyewe. Kwa tunachukua CD, tunaweka, tunatazama. Unajua wanatazama nini? Wanatazama watu waliovua nguo wanafanya tendo la ndoa. Mtu na kaka yake. Walishiaje? Walianzia hapo hapo sebuleni. Nikamuuliza baba yako anajua? Anasema hajui na sijawahi kumwambia mpaka leo. Ndio maana siwezi kutaja jina hapa, lakini nasema ili tujue tuko kwenye wakati mbaya kiasi gani. Baba yako anajua? Sijui. Alikuwa na dada zake. Dada zake wanajua? Hawajui. Ni mimi tu na kaka nafahamu. Analia pale, anasema niombee mchungaji, niombee ni rehemu. Akamwambia piga magoti, kamuongoza sala ya toba, kavunja ile roho na nikamwombea uponyaji. Mungu akamponya. Yako mambo yanawatesa vijana wetu na ni mateso yaliyo katika mwili, lakini mlango wa hayo mateso ni dhambi ile ambayo inakuonea ndani ya roho. Utaombewa sana, utapakwa mafuta sana, utatembea na vitambaa sana, utatembea na vichupa sana, lakini vichupa havitakasi dhambi. Dawa ya dhambi ni toba. Lazima ufike mahali useme Mungu naomba unisamehe. Utawasumbua wachungaji na counseling sana. Wewe unajua hilo teso lilipenyea wapi. Kuna vitu unafanya na vitu unafanya. Nilikuwa nahubiri mahali kama jambo kama hili, akanifuata kijana mmoja, kiongozi wa praise, anasimama mbele, ukisimama hapa huwezi kumwambia, huwezi kuamini. Anasema baba, mimi najichua, nimejaribu kuacha imeshindikana. Mateso nilionayo haya ni kwa sababu hii. Ninaomba uniambie, naomba niombee. Niliposikia ushuhuda wa dada huyu, mimi naomba na mimi nikuambie ukweli baba, najichua kila wakati na nimeanza zamani na niko madhabahuni naimba. Ndugu yangu, nataka nikueleze wakati huu tunapotaka uamsho pia ni wakati wa matengenezo. Hakuna uamsho ambao hauna matengenezo. Kuna vitu lazima tuviache, kuna vitu lazima tuvikatae. Ni lazima tuseme ukweli, lazima tumwambie Baba utusaidie. Na vijana lazima tupone kama tunataka uamsho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuambia jana, kijana ni mtaji mkononi mwa shetani na kijana ni mtaji mkononi mwa Mungu. Mambo makubwa Mungu anaweza kufanya katika maisha yako, lakini lazima tuanze na matengenezo. Iko roho ya zinaa na uchafu inaolitesa kanisa letu katika level ya vijana. Ninaongea na vijana hapa. Kwa hiyo tuambiane ukweli. Sijaruka step. Niliokoka nilikuwa kijana wa miaka 24. Ninaelewa maana yake nini kuambia mwili nyamaza. Sikuokoka nikiwa na miaka 40. Unaweza ukaniambia baba, wewe umeokoka ukiwa umeshachoka, hujui ujana unasumbuaje. Nimeokoka na miaka 24, nimeoa na miaka 32, miaka 8 nimedunda ndani ya Yesu. Nilifundishwa kuambia mwili nyamaza na ukanyamaza. Nilifundishwa na mzee Kaminyoge, there is power in you that you can subdue your body. Na mwili ukanyamaza kama maji ya mtungini. Kwa sikueleze habari za kusimuliwa. Nimeupita ujana vizuri. Nikakutana huyu mdada akiwa katibu wa tawi, mimi nikiwa makamu mwenyekiti. Sikupita dirishani, nilipita mlangoni mpaka tulipokutana siku ya harusi. Leo tuna watoto 4, tuna amani, hatujuti, hatuna kumbukumbu chafu ya mahusiano ya ujana yaliyo yasiyo na adabu. Tulifundishwa na nilifundishika. Unapokaa hapa darasani, uwe mtu unaweza kufundishika, uwe mtu unayeweza kufanya maamuzi ya kubadilika. Na Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Anaweza, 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 anaweza kukubadilisha. Na mateso yaliyoko kwenye mwili wako yakanyamaza, mateso yaliyoko kwenye damu yako yakanyamaza, mateso yaliyoko kwenye kichwa chako yakanyamaza, mateso yaliyoko kwenye miguu yako yakanyamaza. Na leo Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili ni sadaka za watoto wachanga. Sasa anabadili namna ya kufanya tu. Leo ni ngumu kuchukua mtoto ukampeleka kwenye mizimu, ingawa wapo watu wanafanya namna hiyo. Lakini leo shetani anapokea sadaka za watoto wachanga kwa namna nyingine. Kwa namna gani? Mimba zinazoharibiwa. Kwa unafikiri mimba zinazoharibiwa ni nini? Zile ni sadaka. Unapotoa mimba, umetoa sadaka ya mtoto mdogo machoni katika mikono ya shetani. Bado anataka sadaka za watu. Wewe kijana uliyesaidia mimba iliyotolewa, wewe naye ulitoa. Na aliyebeba naye alitoa. Akaja binti mmoja ofisini, ana kesi inayofanana na hivi. Nikamwambia, unafahamu ya kwamba huyu mtoto utakutana naye. Ni kweli umekuja kutengeneza maisha yako ya kiroho? Ni kweli umekuja kumwambia Mungu nisamehe? Ni kweli umeua? Ulifanya dhambi ya uzinzi na sasa unafanya dhambi ya pili ya kuua. Lakini unajua huyu mtoto utakutana naye. Na yule mtoto uliyemtoa hajapotea, ameenda mbinguni. Sasa piga picha, unakutana naye, anakuuliza, mama, nilikukosea nini? Mama yangu anakushika, mama yangu, nikukosea nini mama yangu mimi? Mimi sikupata nafasi ya kuishi mama, hata sekunde moja mama, ukanitoa. Hivi sababu utakazomueleza atakuelewa. Yule binti alisikia vibaya, ni kama alikuwa hajawahi kusikia hicho kwamba atakutana naye. Akaanguka kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Bahati mbaya sikumpata yule kijana aliyefanya naye ujinga huo. Mara nyingi bahati mbaya jambo hili linawaangukia mabinti kwa sababu ndio wanaobeba. Lakini wale masela wanakulaga kona tu. Lakini nataka uelewe, unakula kona machoni pa wanadamu, lakini hutakula kona machoni pa Mungu. Yaani uelewe hilo. Umefanikiwa kula kona machoni pa nani? Pa wanadamu. Lakini kuna siku utakutana na Mgalilaya mwanangu. Ngoma hiyo itapigwa uso kwa uso. Ema lazima ufike pale, maana maandiko yanasema kila goti litafanya nini? Litapigwa. Maana lazima utakutana na Mgalilaya. Kama wewe ndo msela, Yesu ndo msela zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona yule binti anagalagala. Anagagaa. Alipokuwa anagagaa pale, akasema, baba, naona. Unamuuliza, unaona nini? Naona niko pwani. Nikamwambia pwani? Niko pwani ya Ziwa Nyasa. Yaani alichukuliwa katika roho, akaanza kuona maroho yaliyokuwa yanamdrive katika tabia za kishetani, na sasa zinahangaika. Lile roho likapanda, likapanda kusema, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Kusema, kumbe nyinyi ndio ambao mlikuwa mnamtesa huyu dada, mmechukua mpaka na mtoto wake. Zikapigwa, akabaki huru pale. Karudi kanisani, akaendelea na maisha yake ya imani. Yule Mungu aliyemtendea yule dada yuko hapa mchana huu wa leo. Yule Mungu, yule Mungu yule yuko hapa asubuhi ya leo. Yuko hapa kukutendea mema, akuponye katika jina la Yesu Kristo. Usiondoke na teso lako, maana nia ya ibilisi ni kukunyonga na kukuua. Tabia ya tatu. Tabia ya tatu ni kuthamini mali kuliko utu. Kuthamini mali kuliko utu. Alikuwa ana inspire watu kupenda mali kuliko kuthamini utu wa watu. Na unaiona hiyo roho leo. Gari lipate ajali uone kinachotokea. Mtu amevunjika mkono, watu wanaenda wanatoa saa. Na akianza kulalamika anakula kofi, lala vizuri, watu wanaingia mfukoni. Yani ndiko mahali tumefika. Na ndiko, yani ndiko Watanzania tulikofika, yani gari isipate ajali. Na ndugu yangu, kama gari ikipata ajali, hata kama unasikia maumivu, jifanye husikii. Na haijalishi gari imepatia ajali wapi, iwe ni kijijini, iwe ni mjini, haijalishi. Wanakuja watu hawajali, wanawake kwa wanaume. Iko roho ya ukatili inayothamini mali kuliko utu. Ndio maana leo ni ngumu sana kumkaribisha mtu nyumbani. Zamani mtu alikuwa anakuja hapa, jamani naomba maji, unampa. Lakini leo ndugu yangu, unaweza ukala hasara.
Maana ile roho sasa imepandisha viwango, imepandisha standard. Watu wanapenda mali kuliko utu. Na ni mbaya zaidi roho inapomvaa mtu anayemcha Mungu. Akiwa kiongozi, hiyo idara itakuwa mtaji wake, itakuwa duka lake. Siku ya kutoa hesabu unaona tu mtu anavyohangaika. Haya mambo bwana, mpaka kutoa tathmini, kutoa ripoti, anasumbua sana. Watu wengine sisi hatukusomea mambo ya uhasibu. Wala tatizo sio uhasibu. Kuna kitu kimepigwa. Ndio tatizo. Kuna kitu kimefanya nini? Kuna kitu kimepigwa. Watu wanapiga mpaka ada. Watu tukatuandikishie, sielewi hata sijui niliweka wapi. Yaani sema hali ni mbaya. Tunataka uamsho. Ndio maana kuna roho ya wizi na kutokuwa waaminifu. Ni ngumu sana leo kumdhamini mchungaji, kumdhamini mshirika. Ngumu sana. Baba, nimekuja naomba unirecommend. Unamwambia andika vile unavyoona wewe ulivyo. Anasema mimi ni mwaminifu, mimi ni mwaminifu, naweza kuthamini na kadhalika. Ukisoma ile barua alafu unamcheki, unasema hii sio balaa hii. Huu mbona msala huu? Huyu dogo kajipiga kajipalilia namna hii. Likitokea la kutokea kweli hivi. Unamwambia iache hii barua yako, ninahitaji kuiombea. Kumbe tatizo sio, unahitaji kusihi rehema ya Mungu. Muulize kijana mwenzako hapo, hivi wewe unaweza kuaminika? Uwe mtu ambaye unaweza kuaminika. Sio ukikuta vitu vya watu macho yanaanza kubadilika, unaanza kupata shida, yani unaanza kupaka kichwa kukuuma, yani hizi vitu hivi yani. Kwa sababu sasa hivi saa zinazopotea kanisani zinapoteaje? Simu zinazopotea kanisani zinapotea. Tuko wote wapendwa hapa. Simu inapoteaje jamani wapendwa? Simu inapoteaje jamani? Simu inapoteaje hapa? Ndio maana tunahitaji upako wadogo. Tunahitaji upako wa nani? Wadogo. Iliwahi kupotea simu nikiwa madhabahuni kama hivi. Imedondoka, mtu amekaa, ikadondoka. Mtu akaichukua. Hatujamaliza naletewa kikaratasi, kuna mtu amepoteza simu yake. Nikasema nani ameokota simu hiyo? Watu kimya. Nani ameokota simu hiyo? Watu kimya. Nikaomba maombi ambayo ni mara chache sana huwa naomba. Nikamfitinisha huyo mtu na upepo ili upepo umkatae. Nikamfitinisha huyo mtu na jua ili jua limkatae. Nikamfitinisha mtu huyo na ardhi ili ardhi imkatae. Sasa jua likikukataa, ardhi imekukataa, hewa imekukataa, huyo mtu bado mzima. Nikasema tufunike macho tumwabudu. Tunamaliza kuabudu, baba simu imepatikana. Sema tunahitaji upako wadogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunazungumza juu ya namna uamsho ulivyotokea katika kanisa la Efeso. Amen. Amen. Paulo alipofika Efeso alilazimika kupambana na roho ya kipepo iliyokuwa imetawala eneo lile kwa miaka nenda rudi. Na roho ile imejijenga katika ngome iliyokamata maisha ya watu na kuliacha kanisa katika wakati mgumu sana. Na ndio maana unaposoma Biblia utaona hata Paulo anapofundisha juu ya mambo ya kiroho na vita vya kiroho, alipokuwa anaongea na kanisa la Efeso, aliongea nalo kwa namna ya tofauti sana. Namna tofauti sana. Ukisoma nyaraka za Paulo anapoongea na kanisa la Efeso katika sura ile ya 6, sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, anawaambia hivi. Anawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari. Anawaambia nini? Kanisa la Efeso, mzidi kuwa hodari. Unajua kuwa hodari ni kuondoa uzembe, ni kutokujiona duni, ni kupandisha viwango vya umahiri, ni kupandisha viwango vya ubora.
Ni kupandisha viwango vya kumwamini Mungu. Na anasema muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha ngapi? Zote. Za nani? Za Mungu. Mpate kuweza kuzipinga hila ngapi? Zote. Za nani? Za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anawaambia watu ambao amekaa nao, anajua anachosema nao. Vaeni silaha zote, msikae kilele mama. Eneo lenu ni bovu. Na sisi karibu wote tunatoka maeneo mabovu sana huko tulikotoka. Ziko nguvu zilizoatamia maeneo. Makanisa hayafurukuti, wapendwa hawafurukuti. Unaona tu kanisa kana watu 10, miaka nenda miaka rudi. Kakanisa kana watu 100, miaka nenda miaka rudi. Kanisa lina watu 200, miaka nenda miaka rudi. Wako tu hapo, wako tu hapo. Mwaka wa 10, mwaka wa 20, mwaka wa 30, miaka inakatika. Hakuna impact ya kanisa. Wanaokoka 100 anasimama mmoja. Wanaokoka 200 anasimama mmoja. Wanaokoka 300 anasimama mmoja. Something must change. Lazima kitu kibadilike. Nasema lazima kitu kibadilike. Nasema lazima kitu kibadilike. Na wanaweza kwenda kufanya mapinduzi haya ni vijana. Nyinyi ni mtaji mkononi mwa Mungu. Nyinyi ndio madogo wa nyakati zetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kanisa la Efeso lilipopata mtu mwenye moyo wa uamsho, mtu mwenye shauku ya uamsho, na alikuwa anapita, akasema hapa mimi sipiti, nikipita hawa wakibakia hivi wataendelea kuwa hivi. Hapa kuna lazima ya kuweka kituo, hapa kuna haja ya kufanya matengenezo hapa. Na akakaa kufanya matengenezo ya kanisa la Efeso. Na tunaona matengenezo yanaanza na Roho Mtakatifu. Akawauliza maswali mawili. Akasema mlibatizwa kwa ubatizo. Lile swali linasemaje? Anasema akakutana na wanafunzi kadha kadha, akauliza mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza. Lakini akauliza swali la pili baada ya kusema la, hata kusikia habari za Roho si hatujawahi kusikia. Sasa akauliza mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Akapiga shule pale, akaweka mikono, wakampokea Roho Mtakatifu. Kuanzia hapo unaanza kuona mabadiliko katika kanisa la Efeso. Ndio maana mtumishi wa Mungu usiondoke kwenye kongamano na kusanyiko hili la uamsho hujavikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nisikie amina. Nisikie amina. Usiondoke bila kupokea Roho Mtakatifu. Na tunaona kanisa liliwekwa chini na kupigwa shule ya kimkakati ya kutosha. Tunaona maneno hayo katika mstari wa 8 na mstari wa 10. Ilipigwa shule ya kutosha ya kimkakati. Nashukuru Mungu, baba askofu alikuwepo hapa jana. Anafundisha uongozi wa kimkakati. Ni moja katika mkakati wetu wa kanisa, ya kwamba kanisa lifundishwe, lipikwe, liive, liweze kusimama na kumudu challenges ambazo ziko katika wakati wake. Lakini jambo lingine, Mungu akafanya miujiza ya kupita viwango vya kawaida. Kwa unaona kanisa lililojaa Roho na kanisa lililo fully trained, well trained, unaanza kuona miujiza. Na Biblia inasema katika ule mstari wa 11 na 12, miujiza ikafanyika ya kupita viwango vya kawaida. Hatujaona miujiza bado, bado, bado hatujaona miujiza. Hatujaona ile miujiza ya watu wanakimbia kutoka kanisani. Kilichofanyika kinatisha, kinatisha, watu wanafunika macho, watu wanalia kwa sababu kitu ambacho Mungu amefanya. Anakuja mtu amepinda kama sifuri hivi mifupa yake, na unasikia mifupa inavyonyoka na inapiga kelele pa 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 pa, mpaka unashindwa kuelewa, unafuta macho yako uelewe unachoona ndio chenyewe. Unasikia mkono pa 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 pa, Iliwahi kunitokea moja hiyo. Sasa haikuwa ya mtu wa namna hiyo, lakini alikuwa ni mtu ana shida ya nyonga, ilipiga ile kitu mpaka naisikia kwa masikio. Go! Imekaa sana, kama nimesikia kitu kinalia go, kilikuwa ninasema nyonga imerudi mahali pake. Nikasema la, kumbe ile kitu nasimuliwaga kwamba mifupa inalia pa pa, inakwenda kutokea. Natamani hiyo kitu itokee. Natamani hiyo kitu itokee. Sio ile miujiza feki, ni miujiza halisi, ni miujiza ya kweli, sio miujiza ya kubumba, sio miujiza ya kutengeneza, ni miujiza ya kweli, ni miujiza halisi. Mungu afanye katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Miujiza ya kupita kawaida, ya kupita kawaida. Sio kesho, aanze leo. Aanze leo. Aanze leo. Aanze sasa. Amen. Huo ni mstari wa 11 na mstari wa 12. Haikuwa rahisi watu waovu kuishi maisha ya kudhihaki Ukristo. Haikuwa rahisi watu kuishi maisha ya kudhihaki Ukristo au kuigiza Ukristo. Ilikuwa ngumu. Unaona ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Mstari wa 13 mpaka 17. Unaona yale maneno yale. Huwezi kuigiza, huwezi kudhihaki. Manake kanisa sasa linatisha. Lina utiisho. Ukiuangalia uso wa mdada aliyeokoka hivi, unapoteza network. Yaani unatoka huko kabisa unasema hivi, mimi yule dada lazima nimtokelezee. Ukifika tu ukiuangalia uso wake unachakachaga. Eti dada, njia ya kwenda huku inaelekea wapi? Yaani anatisha, uso wake umepakwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima kanisa litishe. Nasema lazima kanisa litishe maadui zake. Litishe nguvu za giza. Liatishe mapepo. Mapepo yapiga kelele mpaka barabarani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaja rafiki yangu mmoja kutoka bara, amenitembelea Zanzibar, tuko maeneo ya Darajani, tunatembea namna hii. Tukakutana na mtu mimi simjui, yeye hanijui na jamaa yangu hamjui. Jamaa akaanza kupiga makelele, tunakujua wewe, tunakujua wewe, wewe kazi yako ni kutoa mapepo. Sasa jamaa yangu akaniuliza, kwani unamjua? Akamwambia hapa mjini wewe achana naye huyo. Lazima tutishe, sema amen. Nakumbuka kisa cha mzee mmoja. Ushuhuda wake unanibariki sana. Ni mchungaji. Wanavunja mtaa. Wanavunja nini? Mtaa. Wanaenda kumwambia mchungaji, baba mchungaji, kule serikali inavunja mtaa. Kwa nini inavunja mtaa? Nimezungumza na nyinyi. Wameamua tu eti hapa sijui wanataka kufanya nini. Akamwambia nendeni kawaambia kwamba wasivunje kwanza tuzungumze. Wakaenda wakawaambia watu wa serikali. Mchungaji wetu kasema msivunje kwanza hapa mtaani, maana zilikuwa ni mtaa, kuna watu wengine pia wanaishi kwenye huo mtaa. Lakini wale wakapeleka kesi wapi? Kwa baba yao mchungaji. Mchungaji akamwambia nendeni kawaambia wale watu wale wasivunje kwanza mtaa, tuje tuzungumze. Akamwambia mchungaji ni nani? Mchungaji ni nani mpaka sisi tumsikilize? Yaani maneno kama yale ya Farao. Akamwambia wanataka kujua mimi ni nani? Mchungaji akainuka. Akawaendea akamwambia nimesema msivunje mtaa. Nyie watu hawa hamjakaa nao, mnavunjaje nyumba zao? Hata kama walikosea, mimi sijui. Lakini hawa ni wananchi wenu. Wana watoto, wana mali, wana nini? Mtatesa maisha ya watu hapa. Hamjui magonjwa ya watu, watatalipuka hapa, matatizo ya pressure na nini, watakufa. Zungumzeni nao. Hawa ni binadamu. Ni watu wenu. Nenda zako wewe mzee, wewe nani? Sasa mimi ni mchungaji na washirika wangu wana nyumba zao kadhaa hapa. Toka zako hapa. Akasema basi hamvunji hapa. Wewe utatufanya nini? Sasa kama mtavunja mtaona basi. Sema mafuta. Wakaenda wakachukua doza. Wanakuja kuvunja nini? Mtaa. Walipofika pale, washa washa na wewe. Washa washa na wewe. Washa washa na wewe. Sasa unaona washirika wazuri sana. Washirika ni washabiki wazuri. Baba yetu alisema hivi, hamtavunja. Mnaona sasa? Mnaona sasa? Wakaleta mainjinia wa serikali waje kufanya nini? Kutengeneza doza. Korokochoa korokochoa na wewe. Korokochoa korokochoa. Ngoma imepigwa. Mtu wa Mungu kasema hapa amfanya nini? Hamvunji. Mpaka tufanye nini? Tuelewane. Hiyo mamlaka inafanya kazi wakati wa revival. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunataka uamsho.
Wakati wa uamsho tutasikilizwa, watu wanataka hawataki, watatusikiliza. Wakati wa revival ndio watu wanafunguaga jela, alafu wanakuta wako mtaani wanaendelea na injili. Yani waliweka zamu ya kwanza, zamu ya pili, zamu ya tatu, hawa wafungeni humu wasitoke. Lakini wanaume wanashangaa, kataa mlango wa kwanza, kataa mlango wa pili, kataa mlango wa tatu, kataa mlango wa nne. Wako mtaani, Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka uamsho kwa sababu uamsho unakuja na mamlaka, uamsho unakuja na utiisho, uamsho unakuja na matokeo, uamsho unakuja na nguvu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na unaona huo ukuu wa Mungu kupitia mikono ya watumishi wa Mungu katika Efeso mstari wa 13 mpaka 17, unaweza kuona yale maneno pale. Unaweza kuona yale maneno pale. Lakini jambo lingine, waganga na magwiji wa mikoba ya kiganga ya kichawi, unaona wanasalimisha amri. Waganga na magwiji wa mikoba ya kiganga na kichawi wanasalimisha mikoba yao. Unaona katika ule mstari wa 19, mikoba inachomwa ya thamani kubwa. Ni shilingi ngapi hapo imetajwa thamani yake? Sasa unajua hiyo ni mwaka gani? 50,000 zaidi ya miaka 2000 iliyopita. 50,000. Nikiwa form 1 nimelipa nauli ya treni kwenda Mwanza kutokea Dar es Salaam mwaka 83. Shilingi 185. Naikumbuka vizuri kwa sababu tulikuwa tunarudishiwa change shilingi 15. Unapanda treni kutoka wapi? Dar es Salaam kwenda wapi? Kwenda Mwanza. 185. 80s mwanzoni tu hapa. Hapo tunaambiwa 50,000. Ukiconvert unafikiri ilikuwa ni bilioni ngapi ya mikoba ya kichawi. Watu wanaleta wenyewe, ipigwe moto, vya kusoma viganja. Yani ngoma imepigwa, nchi imetikisika tiki tiki. Yani baa zimekosa watu wa kwenda kunywa. Watu wanafunga baa kwa sababu walevi hawapo. Sasa walevi wameokoka, baa utafanyia nini? Baa zote ni makanisa. Tunahangaika nyumba za ibada hapa. Yako mabaa makubwa, ziko kumbi kubwa, ziko tu zinasubiri revival. Ikipigwa sawa sawa, maeneo ya kuanzisha kazi mpya yapo, alishatangulia kujenga, yapo. Sisi ni kutamalaki tu, ni kutamalaki tu, sema amen. Tunataka uamsho. Tunataka uamsho. Tunataka uamsho. Maandiko yanasema katika mstari wa 20, neno la Mungu likazidi kushinda kila siku. Ndio unaanza kuona mpaka kwenye mabunge unasema hivi, huyu mtu anahitaji maombezi, huyu. Huyu anahitaji maombezi. Juzi hapa akakafirika akasema, oh, tunataka msiwe mna kelele kelele kelele. Yaani ibada yetu kelele. Na kelele zitakuwa nini? Kanisa linaloshughulika na mapepo yanayotesa watu na kupofusha watu na kuleta maroho ya unyanyasa watu. Leo mnasema wanyamaze. Patakalika. Ndio unaona watu wanachanganyikiwa. Mtu kabisa ana suruali yake, amezaliwa mwanaume, anasema hivi, mimi ni mwanaume kwa nje, lakini kwa ndani mimi ni mdada. Ona unacheza na mapepo. Mapepo akikuvuruga, yani hujielewi wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Tuyaruhusu mapepo yatawale kwenye nchi yetu. Yaani mtashangaa vitu mtakavyo, mtakuta umezaa mtoto wa kiume, lakini unashangaa yuko tu na kanga mtaani, anasema mimi nataka kuolewa. Ebo. Wewe unafikiri mapepo yanajali? Mapepo hayajali. Mapepo yatatuvuruga kama mnazuia kanisa. Mapepo yatatuvuruga. Acha kanisa lipige kazi yake. Acha kanisa lifanye kazi yake. Acha kanisa litimize wajibu wake. Sema amen. Sema amen.
Tunajifunza nini katika kanisa la Efeso? Mambo 10 na yataja, si yahubiri, maana utaniambia muda umeisha. Jambo la kwanza, lazima kwanza watu wawe wameokoka. Lazima kwanza tuanze na toba na kuokoka. Ndio mahali pa kwanza. Toba, kuokoka na matengenezo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Toba, kuokoka na matengenezo. Ndicho nachokiona Paulo anakifanya kwenye kanisa la Efeso. Kama hakuna toba, kama hakuna kuokoka, kama hakuna matengenezo, tusahau ajenda ya uamsho. Lakini jambo la pili, lazima watu wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu na utendaji wa karama za rohoni. Viongozi wetu wa praise, eleweni tuko wakati gani. Wachungaji wetu tuelewe tuko wakati gani. Viongozi wetu wa idara tuelewe. Unajua tunapokuwa kwenye ibada tuna outer court, tuna ile court ya kawaida, alafu tuna inner court. Unapokuwa unazungumza, yuko Bwana mahali hapa, yuko Bwana mahali hapa, atakugusa, ana kitu anafanya. Tunayafanya mambo haya wakati tunapokuwa tuko nje, tumefika mahali pale pa mkutano wa watu wote. Tukiwa chumbani ni kila mtu na Mungu wake. Unaonaje unapokuwa uko chumbani na mkeo chumbani, alafu kuna stories zinaendelea huko chumbani kwako? Kuna mahali mtafika. Viongozi wetu wa praise, mnapotuongoza kwenye sifa na kuabudu, mnatupeleka chumbani kwa Mungu. Huko ndiko kwenye kilele. Na ukishatufikisha chumbani kwa Mungu, tumwache kila mtu na Mungu aseme naye. Sasa kwa sababu tulizoea haya aina zetu za ibada hizi za kawaida ambazo tunamaliza na makofi na vigelegele tunaondoka, lakini tunataka ibada za kumaliza kwa kamasi sasa. Za kumaliza tuko magotini. Za kumaliza tunagugumia. Hapo humfundishi mtu. Ametufundisha mwalimu wa ibada jana, hapo hakuna shule. Mwache Mungu afanye kitu. Akiamua kugaragara sawa, akiamua kupiga magoti sawa, akiamua kupiga kamasi sawa, akiamua kusimama sawa, akikimbia ukumbini sawa, akigaragara sawa, yuko hapo. Nikiwa niko kwenye climax sitaki mtu aniguse. Ndio maana viongozi wetu ukishawafikisha hapo unawaacha watu. Maana wameshakutana na mwenyewe. Umesafiri umewafikisha, sasa waache wafanye vya kufanya huko chumbani, patakatifu pa patakatifu. Na uwepo muda wa kutosha tu balance kati ya muda wa praise na ule muda wa nini? Wa kukumbatiana na Mungu. Nataka nimkumbatie Mungu. Nataka nikae naye. Nataka asikie feeling zangu na mimi nisikie za kwake. Nataka nishibe. Nataka niuhisi upendo wake. Kuna mahali ukifika yani huhitaji kuombewa, kuna vitu vinachomoka vyenyewe haviwezi kufika hapo. Kuna viwango ukifika hauhitaji kuwekewa mkono na mtu. Kuna mahali ukifika kansa haiwezi kufika hapo. Kuna mahali ukifika pumu haiwezi kufika hapo. Kuna mahali ukifika ugonjwa kuna mahali unafika, kuna mahali ukifika haufiki, unageuza wenyewe, unageuza wenyewe, unageuza wenyewe, unarudi na uponyaji, unarudi na uzima, unarudi na roho, unarudi umetoa moyo, unarudi umeinua. Tufike hapo. Kwa viongozi wetu mnatupeleka, tunafika chini ya mlima. Si unajua kuna watu walishia chini ya mlima. Alafu dogo aliingia mlimani. Dogo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anamsaidia Musa alikuwa anaitwa nani? Joshua. Joshua aliingia mlimani. Lakini wale watu hawakukanyaga, si unajua kulikuwa na mstari. Hawakuvuka, hawakugusa mlima.
Walipokaribia tu ngoma ilipoanza pale, walitimka kilomita 100, kilomita 50. Bwana Musa, wewe msikilie Mungu, akishuka anakuwa hatari yani. Lakini si kuna dogo aliingia kwenye mlima. Sasa yule dogo aliingia kwenye wingu. Yule dogo hakuingia kwenye wingu. Aliyeingia kwenye wingu ni nani? Ni mmoja tu. Musa akaingia kwenye hilo wingu baba. Lakini zile rasharasha tu za wingu lile zilimfanya dogo akiwa kwenye mlima hakusikia njaa siku 40. Unajua tunasemaga tu Musa siku 40 hakuwa peke yake, na dogo alikuwa pale, hakurudi nyumbani. Kasome Biblia yako sawa sawa. Dogo alikuwa chini ya mlima pale. Hata zile za rasharasha tuko ndani ya mlima. Baba, kulikuwa na kitu kinatembea. Kuna mahali ukifika baba, ndio nataka tufike hapo. Mtu akitoka kwenye ibada anasema ya ha, ha, ha. Eti dada nakupenda wewe, uelewe unacho wewe, nitakufanyia kitu mbaya. Mtu ametoka kwenye wingu namwambia. Kuna mtu ananielewa hapa? Kumbe nilisema nitataja tu, nimeanza kuhubiri tena. Sasa nataja tu, sirudi tena kuhubiri. Jazo Roho Mtakatifu namba 2. Namba 3, lazima tuwe na kiongozi shupavu wa uamsho. Pawepo na kiongozi shupavu wa uamsho. Na mimi sina shaka na baba mtoka mbali kwenye national level. Sasa changamoto ni sisi ambao tunakuja anasema na sisi alafu tunaacha hapa. Ni kitu cha kushangaza sana kwenye wingu kama lile la mzee anatapika, anatapika, anatema madini hapa. Kuna watu wako kule wanaangalia hii suruali inaweza kuipunguzia wapi? Naona inanitosha. Unawaza suruali sasa hivi? Baba, madini kama yale utayapata wapi babangu? Madini kama yale unayapata wapi? Mwenyekiti kabisa wa sijui wa tawi eti kachoka, eti anaenda mtu kasimama kutokea asubuhi mpaka saa 6 mchana hajachoka. Baba wa miaka 60 na wewe una miaka 20 30 ya kuungaunga. Umeshachoka kukaa. Yaani kijana umechoka sasa hivi, sasa hivi umechoka hivi. Ukifikisha 60 itakuwaje? Sema Mungu tusaidie. Unajua tukimaanisha Mungu naye anamaanisha. Tukiona haya mambo matukufu ni vitu vya kawaida na vitakuwa vya kawaida tu. Mungu alipoona wale vijana wawili wamemaanisha, alishuka hakushuka? Mzee alipona hakupona? Lakini walipokuwa wanapiga sound walimuona Mungu. Namba 4, lazima pawepo mafundisho ya kina kuhusu uamsho wa kweli. Mafundisho ya kina kuhusu uamsho wa kweli. Lazima pawepo mafundisho ya kina kuhusu uamsho wa kweli. Ndio maana I like when you write. Mafundisho ya kina kuhusu uamsho wa kweli. Na mimi nafundisha hapa kutoka kanisa la watu 12 ambalo lilitikisa Mashariki ya Kati kutoka 12. Jina la Mungu libarikiwe. Namba 5, lazima kuanzisha vita vya uhakika vya kiroho dhidi ya roho zinazomiliki watu na maeneo. Viandishwe vita halisi ya kiroho dhidi ya roho zinazomiliki watu na maeneo. Kuna mtu ana simu hapa? Nikitoa line humu, hii simu haitakuwa na mawasiliano. Kama line ya humu ni line ya Vodacom, nitakuwa nimeharibu chip ya Vodacom nikitoa humu, ili isiwe na uhusiano na nini? Na mtandao wa Vodacom. Kutoa line humu ni jambo moja, kuharibu mtandao wa Vodacom ni kitu kingine. Sasa kama huwezi kuelewa mfano rahisi kama huyo, sijui kama utaelewa mfano gani. Nikichomoa line yangu ya Vodacom humu, humu kuna line mbili, line ya Tigo na line ya Voda. Nikichomoa line moja humu, line moja itaendelea kufanya kazi. Nikichomoa line zote, Hizi laini mbili hazitakuwa zinafanya kazi. Lakini maana yake mtandao wa Tigo umeharibika, mtandao wa Voda umeharibika. Hatutaki kuishia kuchomoa watu pepo. Ukichomoa mtu pepo umefanya jambo zuri sana. Umechomoa chip ya network fulani hapa, kwa sababu ile chip ilikuwa ina network. Kwa yako maroho yanayotawala maeneo yanafanya kazi kupitia watu na roho zilizoko ndani ya nini? Ya watu. Ndio maana watu wanatakiwa kufunguliwa. Ni hatua ya kwanza. Iko hatua ya pili ya kuharibu mtandao. Kwa hiyo hatumuoni Paulo mtume anashughulika na walio na mapepo tu, anashughulika na mamlaka katika ulimwengu wa roho, anashughulika na majeshi katika ulimwengu wa roho, anashughulika na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Na anasema zivaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana katika ulimwengu wa roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama una pepo nikikuchomoa, Mungu amekusaidia sana. Lakini mimi nikiendelea kufurahia tu kwamba sasa watu wamefunguliwa, nitakuwa na ufahamu mdogo sana juu ya vita vya kiroho. Natakiwa kwenda zaidi ya hapo. Kuna vitu kuna roho zinatawala maeneo. Kuna tabia dominant kwenye maeneo. Kuna tabia dominant kwenye makabila. Kuna tabia dominant kwenye mikoa. Kuna tabia dominant kwenye madhehebu. Kuna tabia dominant kwenye familia. Kuna tabia dominant kwenye koo. Ukichomoa pepo umefanya kazi nzuri, lakini kuna vita kubwa kuliko hiyo. Tukapigane vita. Tukapigane nini? Vita. Na ni vita vya kimkakati. Ni strategic battle. Tukavunja ile minara. Tukavunja satellite zake. Kwenye nazungumza kwa namna ya rohoni. Satellite zinatengeneza network. Minara ipigwe, idondoshwe chini. Ndipo tutaanza kuona mambo kupita viwango vya kawaida. Lakini kama yale maroho yanayomiliki maeneo, maroho yanayomiliki familia yako bado yanasumbua huko. Wako watu wanasumbuliwa na maroho ambayo hayakupaswa hata kuwasumbua. Mateso yaliyomtesa bibi, mateso yaliyomtesa babu, mateso maroho yale yale, na unayaona kabisa. Haya nayajua, na unacheka cheka tu. Piga hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Piga kwenye anga za anga. Wewe uliookoka huna hilo pepo, lakini kwenye anga huko bado zile roho zinamiliki. Zinamiliki maeneo, zinamiliki mitaa, zinamiliki makabila, zinamiliki koo, zinamiliki mifumo, zinamiliki vyombo vya maamuzi. Hii ngoma lazima ipigwe. Pigwa kisawasawa, pigwa kikweli kweli. Hii inataka watu waliojitambua. Huwezi kuwa mtu umeokoka au unaenda kusali mahali, oh, mimi nimeona nisali na hawa kwa sababu kanisa letu la TAG huku halipo. Kanisa la TAG ni nani? Eti kanisa la TAG kwa sababu huku halipo, kwa mimi nikaona nijiunge na hao. Wewe unahitaji makofi lakini asizidi mawili. Ujitambue. Eti kanisa la TAG haliko. Kanisa la TAG ni nani? Mtu na mke na watoto wako mko hapo. Eti tuliona tu kwa sababu tumekuja likizo tuingie hapo tu. Madam TAG haipo, wewe ndio kanisa, lianzishe hapo. Hao wache waende kwenye dini zao, waende kwenye madhehebu yao, waambie sisi tutasalia hapa nyumbani. Lianzishie hapo, utashangaa mama mke umemtoa mapepo. Lianzishie hapo, utashangaa baba mke umemtoa mapepo. Lianzishie hapo, utashangaa baba mkubwa umemtoa mapepo. Lianzishie hapo, utashangaa watu wa jirani wamekuja kufanya hiyo maombezi. Yesu, kanisa linazaliwa pale kwa sababu umejitambua. Wewe ni Mtanzania Assemblies of God, wewe sio wa kawaida. Jitambue MTAG. Wale wengine wanahitaji kusaidiwa na vitambaa. Sisi Yesu yuko full muziki. Wale wengine wanahitaji vichupa. Sisi Yesu yuko full muziki. Wale wengine wanahitaji udongo.
Sisi Yesu yuko fulu mziki. Wale wanahitaji maji kutoka bahari ya Shamu, sisi tuko fulu mziki. Yesu anatosha, Yesu anatosha peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Watataja magari, watataja majumba, watataja chumvi, watataja vitambaa, watataja maji ya bahari ya Shamu, lakini sisi tunaitwa kwa jina la Bwana. Aya, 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 aya. Jina la Yesu linatosha. Sasa tulia. And we wanted to prove it. We wanted to prove it. Ya kwamba Yesu ni zaidi ya kitambaa. Yesu ni zaidi ya chumvi. Yesu ni zaidi ya kichupa cha mafuta. We wanted to prove it. Watu wakishapoteza utukufu wana tabia ya kutafuta majani ya kufunika nini? Utupu wao. Na unawasaidia kwa muda kwa sababu wanafunika nini? Lakini tukirudi kwenye viwango, tunatupa majani. Tunamvaa Yesu mwenyewe. Yeye ndio vazi la haki. Akikufunika unafunikwa mzima mzima, hakuna mkono unabaki, hakuna mguu unabaki, hakuna kichwa kinabaki, hakuna mgongo unabaki, hakuna kifua kimebaki. Tumemvaa Yesu Kristo mwenyewe. Na Paulo anasema sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu. Wewe mteji unajiona mnyonge, mnyonge wewe. Mnyonge nini? Unatishwa na mbwembwe. Unatishwa na mbwembwe. Una jina, ana kitu, unababaika na nini? Ukiona anatumia kitu, maana hawezi kuliamini sawa sawa. Angekuwa anaweza kuliamini sawa sawa, angelitumainia. Heri yao wamtumainia Bwana ni kama nini? Mlima Sayuni. Wanafanyaje? Hawatatikisika kwa muda gani? Hata milele. Vichupa hivyo ni uchawi, hivyo vitambaa ni uchawi, hivyo vitu ni uchawi, hayo mafuta ni uchawi, hayo madini ni uchawi, majani ni uchawi, lakini jina la Yesu peke yake lina tosha. Bwana akiwa upande wetu, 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 Bwana akiwa upande wetu. Kwanza kwa taarifa yako, kuokoka ni uchokozi. Aliyekuambia kuokoka ni nini? Anasema sikuja kuleta amani, manake uokovu ni uchokozi. Mimi ndio maana nampenda yule rafiki yangu, akakaa kwenye foreni. Wa kwanza akasogea, akasogea wa pili, anaenda wapi? Kwa mganga. Wa tatu, wa nne, alipofika zamu yake, hebu kaa vizuri rafiki yangu. Akamwambia mganga, wewe kazi yako ni kuokota nyayo za watu. Mpendo huyo wa TAG. Mimi nawapenda watu wehu. Akasogeza mguu wa nini? Wa mganga. Akaokota nini? Nyayo za mganga. Akasema kazi yenu kuokota nyayo za wenzenu, leo nimechukua zako. Mpendwa huyo. Haroro. Yesu kiboko yao, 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 Yesu kiboko yao. Usiogope vibuyu vyao, usiogope majini yao, usiogope uganga wao, usiogope idadi yao. Twende na jina la